VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yeah, that is Joseph Technology that I'm trying to get this opportunity. That is, the book in my hand is titled The Power of Sleeping. This book helps you explore the fundamental rules that sleep plays in supporting physical health, one to performance and emotional stability, and also longevity. Perhaps you are sleep deprived, you want more to get quality sleep habit and solution based on how many camera. I'll show you everything how to get it, right? Yeah. So I call Olipa. Olipa, come on. Yeah, that is, I want to give you something called motivation.
Speech yetu inajulikana kwa jina la motisha.
Motivation is the key part that pushes us to move forward and to achieve our goals.
Motisha ni nguvu ya ndani inayokusukuma kusonga mbele na kutimiza malengo yako.
It reminds us why we started and we must keep going and when things get difficult.
Kutukumbusha kwa nini tulianza, kwa nini tuendelee hata mambo yanapokuwa magumu.
A motivated person stays focused, works hard, and never gives up.
Mtu mwenye motisha hubaki makini, kufanya kazi kwa bidii na hata akate tamaa.
Motivation grows when we set their goals,
Motisha huendelea pale unapoweka malengo yako wazi,
believe in ourselves and celebrate small successes.
tunapojiamini na tunaposherehekea mafanikio madogo.
Yeah, surrounding yourself with positive people and cool habits can strengthen your motivation.
Watu wanaokuzunguka, watu chanya pamoja na tabia njema huimarisha motisha yako.
Yeah, when you stay motivated, you can overcome obstacles and reach your achieve and also build a brighter future for yourself.
Unapokuwa na motisha, unaweza kushinda vikwazo, kutimiza ndoto zako na kujijengea maisha bora ya baadaye.
Yeah, thank you to listen to me. Goodbye, Maker.
Asante kwa kunisikiliza. Kwa heri Meka.
Yeah, thank you. We just also answer yes, goodbye. Elisa.
You are being greeted. Well, no, okay? The book in mind names The Art of Being Alone, and this is about to know what you not, to know what you never be.
Yeah.
This talks about ocean. Okay, I won't talk much about those things because I just want to, because of time, I may just follow only my beautiful girl may just give you something. Okay? This is welcome translate.
Yeah.
No, no. No, I just want to give you one thing that's going to be very important that you're going to remember forever, okay? It's about my future life.
Ya, mipango yangu ya baadaye.
Everybody dreams about his future
Kila mtu anaota kuhusu mipango yake ya baadaye,
and planning helps us to achieve those dreams.
na mipango ndio inatusaidia sisi kukamilisha ndoto hizo.
My future plans include
Mipango yangu ya baadaye ikiwemo
perfecting my education,
kumaliza shule,
choosing a good career, supporting my family.
kuchagua kazi nzuri na kusapoti familia yangu.
Yeah. To achieve my future plans,
Kukamilisha mipango yangu ya baadaye, natakiwa nifanye kazi kwa bidii, kukaa mwenye adabu
I must work hard. I stay disciplined and keep learning new skills.
na kuendelea kujifunza vitu vipya.
I know the journey not be easy,
Najua safari haitakuwa rahisi,
but dedication can achieve anything.
ila kujitolea kutakamilisha kila kitu.
Yeah. My future plans give motivation
Mipango yangu ya baadaye inanipa motisha
and the direction.
na mwongozo na matumaini.
I'm open. Thank you, Maker.
Asante Meka, asanteni walimu,
Thank you, teachers. Thank you, all the winners that you have been invited by Moses.
asanteni nyinyi wote ambao mmealikwa na mwalimu Moses,
And I shall remember Maker forever.
na nitakumbuka Meka milele.
Thank you.
Asante.
Okay. Yeah. My name is Henry Imare. I live at Zone 4, Village S2, Place 1, Plot 5. Yeah, the book in my hand is by Courage Genius. This book was born out of desire helping people discover the unique gift inside them to their core genius. Many people are born to live this world without having knowing their core genius. But I believe everyone has a unique ability.
That I want to discover and develop it can live fulfilling life. So without going so far, I need to appreciate my interpreter, Philemon Amisi, you welcome on podium. I have a short speech that I just want to give like advice. So here I am for review. I just want to tell a little bit about education, dear friends. You know, it was not a piece of cake to be the man who I am today because of dedication. Therefore, I am. So, education is key success in life.
Hiyo elimu ni funguo ya mafanikio maishani
It teaches how to think, how to understand, and how to make a good decision.
na inatufundisha jinsi gani ya kufikiria, kuelewa na kufanya maamuzi bora.
Through education, we know what is right and what is wrong.
Kupitia elimu tunajifunza kipi kibaya na kipi kizuri.
A good education helps us to build a better future for ourselves and for our country.
Elimu bora inatusaidia kujenga future yetu nzuri, wala future yetu nzuri ya baadaye na nchi yetu pia.
The teachers guide us and the books becomes our best friends.
Walimu wanatuongoza na daftari limekuwa rafiki zetu wa karibu sana.
Without education, life is like a room without light.
Bila elimu maisha ni kama chumba bila mwanga.
We should study hard and respect teachers.
Tunatakiwa kusoma kwa bidii na kuheshimu walimu wetu.
Truly, education power changes people in the world.
Kupitia nguvu ya elimu inabadili watu na dunia pia.
I thank Mecca to educate me.
Nashukuru Meka kwa kunielimisha.
And I just want to say, Mecca, bye-bye. Be blessed. You shall be remembering forever. Thank you.
Nasema Meka bye bye na ataikumbuka daima. Asanteni sana.
Yeah. Blue number, thank you. Very good.
Yeah, by the way, I want to let you something about responsibility.
Nataka kuongelea swala ambalo linaitwa majukumu.
So responsibility means taking care of action during the people trust you.
Majukumu inamaanisha kujali vitendo vyako, majukumu yako pamoja na watu wanaokuamini.
A responsible person does what is right and one is watching.
Mtu anayewajibika anafanya kitu kilicho sahihi.
They complete at one time,
Wanakamilisha kazi zao kwa muda, wanatimiza ahadi zao na wanakubali matokeo ya machaguo yao.
keep their promises, and accept the results of their choices. Responsibility builds on character and respecting of others.
Majukumu yanatupa nguvu ya kujenga uhusika na kutuheshimisha kwa wengine.
It is discipline, honesty, and independence.
Inatufundisha utu, nidhamu pamoja na uhuru.
When a person has responsibility
Pale ambapo mtu anachukua majukumu yake
in school, home, and society,
shuleni, nyumbani pamoja na kwenye jamii,
the whole community becomes strong and more peaceful.
jamii nzima inakuwa na nguvu pamoja na amani.
So responsibility is the path of a successful and meaningful life.
Kwa hiyo majukumu ni njia ya kutufanikisha na inatupa maana ya maisha.
Okay, now painful said this.
Na pia nina maumivu kwa kusema hivi.
Goodbye, my fellow students.
Kwaherini wanafunzi wenzangu, kwaherini walimu wangu,
Goodbye, my teachers. Goodbye, Maker, and let Maker be blessed forever.
kwaheri Meka, na acha Meka ibarikiwe milele.
And thank you for listening.
Na asanteni kwa kunisikiliza.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
To know what is going to happen after death. And this is one of my things that I really like to do in my life. I really want to know what is going to happen after death by using the help that I was given by God.
Yeah.
I know that many people like to know what is going to
Ambaye amefaulu na alama nyingi kuzidi wote kama zawadi Ballon d'Or. Tunapokuwa na graduation tunampa mwanafunzi mzito ambaye amepita, amepata, amewazidi wote, na huyo anakuwa ni mwanamke. Yes sir. Mwanamke atapewa Ballon d'Or na baadaye kisha ceremony anakuja ofisini anapewa bahasha ya zawadi. Let's go. Make the mysteries. Make the mysteries. Make the mysteries. Forward, forward, forward. Nimwite katibu wa CPCT pamoja na mwenyekiti wa mashirika Ya wakimbizi. Kapori, Kapori, Kapori. Yes sir, yes sir, yes sir. Yeah. Yeah. That lady has scored 76.8%. 76.8%. Uh-huh. Uh-huh. Yes, it's called Agnes Choi. Agnes Choi. Kapuri, Kapuri, Kapuri. Yes, sir. Thank you. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Bado watatu na mwanafunzi mmoja. Hivyo basi tungeomba tu kwa heshima hata dakika moja tusimame tukumbuke wapendwa wetu. Quiet, quiet. Tunakaa kimya kwa dakika moja kwanza. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Good time now. Thank you, thank you, thank you.
We will care forever. We are genius. We know that education is the most powerful gun which can use in the world.
Yes.
The promise is what all the different.
Muda mzuri wa kutoa kwa wanahitimu. Nimwite Amuri, Pastor Amuri, karibu tushirikiane katika huduma hii. Pastor Masha, karibu tushirikiane. Pastor Manuka, karibu tushirikiane.
Let me tell you, gotta go to the now. Never got it over now. Keep this jump and I shout out to you, chance for what I did for us, you become the genius at the very hard job.
VibrationTV, burudani masikioni pako.